Yes, mtazamaji wa 69 Sports, karibu na wakati huu unakuwa nami Wanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni mchezo wa kimataifa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wao wenyewe wanashiriki katika michuano ya CAF upande wa shirikisho, ambapo hapo baadaye watakutana na Bravos. Mbele yangu hapa nipo na shabiki wa Young Africans, Shetani la Yanga. Ni miongoni mwa Watanzania ambao wamejitokeza kuja kucheki kabumbu. Je, mnyama anaweza kutoboa mbele ya Bravos ama Bravos ataondoka na kilio kama ambavyo Young Africans siku ya jana walipoteana hapa katika dimba la Benjamin Mkapa? Shetani, habari yako?
Habari sio nzuri, sio nzuri kabisa. Ijawahi kutokea Yanga akafungwa mara tatu mfululizo kwenye ligi mbili, klabu bingwa moja. Ni maumivu tumeyapata sana. Kuna sometime unajua mwanadamu waga na akili za kijinga, lakini akili za kijinga waga ziongei. Kuna sometime mimi nawaonieni wivu maiti waliokufa wamelala. Yaani hiyo ni wivu, yani natamani na mimi ningekuwa pamoja, ningekuwa nimekufa. Yaani kwa maumivu niliyoyapata jana, Yanga alivyofungwa kipindi cha pili, kanitoa mchezoni Al Hilal na akachukua pointi zetu tatu klabu bingwa kule kwenyewe. Nimeumia sana ndugu mwandishi wa habari, nimeumia sana.
Ndio, pole Shetani.
Yaani ni sana, ni sana.
Mlikuwa mnatamba sana na kikosi chenu.
Kikosi cha Yanga kijaribika, ni kizuri. Tumeteleza kidogo. Sema inabidi tukae chini tuangalie ni kitu gani ambayo kitasababisha Yanga iwe hivi. Kwa kuwa ukimwangalia Aziz Ki, mpira aliokuwa anacheza msimu ulioisha sio mpira huu. Na Aziz Ki ndo anaongoza Yanga, anachukua hela kwa wiki. Anachukua milioni 40 Aziz Ki. Ni mchezaji ambaye tumewekeza. Sasa Aziz Ki sijui ni kitu gani kimefanyika, ni mpaka leo hatuamini Aziz Ki kawaje. Khalid Aucho, sielewi Yanga imekuwaje. Yanga wanachokifanya hawa wapinzani au wachezaji, timu yote ikiingia uwanjani, Yanga wamemsoma, mwacheni acheze bingwa.
Ndio.
Bingwa anacheza. Bingwa anacheza, wao wanachokifanya wanaweka ukuta. Alafu wanapiga mpira marais. Wakishapiga mpira tu wakiona kidogo wakilala, mtu analala dakika 5, 5, 6. Kwa hiyo Yanga wakija kumshambulia wanashambulia kwa kustukiza, kwa kuwa aliyokuja kuwa lemodo yao ni Azam. Azam goli aliyotupiga goli hili moja. Kumbe Tabora alikuwa anaangalia pale pale kwenye mshono tulipopigwa, Tabora naye akaangalia pale pale. Al Hilal naye akaangalia pale pale. Kwa hiyo ina maana kwamba mfumo wa Yanga wa winga tunacheza wote kwa kwenda mbele. Yanga inapiga mpira ni hatari.
Mpira wa Kijerumani jana hukuona?
Mpira wa Kijerumani hujaonekana kwa ajili gani? Mimi mpira nilioona ni wa Gamondi. Ila sema kuna watu wengine walianza ambao huyu Kijerumani alifanya hajaujua. Kwa kifupi naweza nikasema kocha alioletwa ni mzuri, lakini lazima uanze kutambaa, usimame, utembee. Sasa mpaka hajasimama atembee, na klabu bingwa sisi tutaendaje?
Ndio.
Kwa hiyo wana Yanga tuna hali ngumu. Cha kufanya Jumamosi tunaomba kwamba tutapoenda kumaliza kiporo chetu cha Namungo tunaomba tushinde, kwa kuwa tukija tukasura tukafungwa, wana Yanga wengi tutaribika kisaikolojia. Mimi mwenyewe hapa nisharibika kisaikolojia. Kama kuna watu wanitafutieni daktari aje anitibu akili aziweke sawa.
Pole sana Shetani.
Mechi mbili mfululizo ndugu yangu, yani maumivu mitatu, yani nisharibika kichwa.
Tatu.
Lingine nilikuwa naomba, ili niombi pia. Nilikuwa naomba uongozi wa Yanga, hicho kitu ninachokiongea watu wataona cha ajabu. Uende ukachungulie mechi, hivyo vitu vipo, najua hata Farao alivyoonyesha. Huyu mganga akisema kwamba inabidi watu watolewe kafara, mimi niko lazi Yanga, mimi wanitoe kafara mimi kwanza. Niwe ndondocha nitembee kama zezeta ili Yanga ende mbele, na sio mimi. Kuna mwingine anaitwa Emmanuel Moe, tajiri wa Manzese anauza mahindi, na yeye kasema hivi, na yeye yuko lazi atolewe kafara na Yanga. Yaani sisi tuwe makafara kabisa, tuwe ndondocha, tutoe midenda ili Yanga ifanyeje? Isonge mbele. Sio kusema hivyo vitu Yanga anavifanya. Kama vipo hivyo vitu, niko lazi mimi nitolewe kafara na Yanga kabisa. Niwe ndondocha nipotee duniani ili Yanga ifanyeje? Iende mbele. Kama hivyo vitu vipo lakini. Kwa hiyo maumivu ninayoyapata ndugu mwandishi wa habari, mimi nishawahi kufiwa na mke. Sijawahi kuumia hivi. Mimi mbona mwaka huu umekuwa wa kwangu. Ila ninachotaka niwaambieni wana Yanga wote, mwana Yanga uliko, kwa kuwa mwisho wa matatizo waga ni Mungu. Ukinapomkimbilia Mungu, Mungu naye anakuona. Mwana Yanga, uwe kwenye gari, uwe juu ya mlima, uwe popote pale, siwezi kupataja, tupigeni dua, tusimwachie injinia peke yake timu. Tufanye kama kipindi cha corona, Mheshimiwa Magufuli alisema tumuombe na tuombe nini?
Kila mtu dua yake, tuiombee Yanga. Yanga tuna hali ngumu, mechi tatu mfululizo tumefungwa. Yanga sio kusema ni mbaya, Yanga wachezaji ni wakubwa, ukimwangalia Aziz Ki ni hatari, Boka anakimbia. Tuombe sana dua, kila mwana Yanga tuiombee Yanga ende mbele. Klabu bingwa mwaka huu sisi tumeweka tusicheze fainali, lakini tuvuke nini, tuende nusu. Mwaka huu tukienda tukafungwa na timu nyingine itakuwaje? Kwa kuwa makombe yote ya ligi ya ndani tunayo, FA tunayo. Yanga tunataka kushangilia nini sasa hivi? Tunataka kushangilia klabu bingwa.
Simba hivi sasa wanatamba, wanakuambia ubaya ubwela unaonekana hadharani.
Siwezi kuwabishia. Kwanza wao wana pointi moja, wanatuzidi pointi moja. Ila wajue kwamba Simba nao wasitucheke, na wewe wana kibarua na Singida, alafu pia leo wanacheza shirikishi. Kwa hiyo Simba naye atafungwa, kwa Simba bado anajitafuta, bado hajakaa sawa. Anajitafuta lakini bado hajajijenga. Simba anaweza akafungwa, lakini akumbuke kwamba kuna mbabe wake bingwa bingwa dada. Simba mimi hajanifunga. Alionifunga ni Tabora, Azam na Al Hilal. Simba hawezi kunifunga. Atajitutumua, lakini Tabora akampeni furaha Simba kwa kuwa Simba alikuwa hajapewa furaha miaka hizi mitatu. Kwa hiyo aliyompa furaha ni nani? Ni Tabora. Tushafungwa wana Yanga, tumefungwa marais mara tatu. Hatuna la kusema zaidi ya kusema tunaomba Mwenyezi Mungu aliomba mbingu na ardhi aisimamie Yanga. Aliyebaki ni Mungu peke yake. Injinia, kama watu wameanza kuroga, wameanza kwa injinia, wameroga mpaka wa mwisho. Yaani kama wameturoga basi huyu mganga ni hatari. Lakini na imani mheshimiwa ndugu mwandishi wa habari, wallahi wa billahi Yanga itasimama. Yanga lazima isimame. Simba hawezi kuchukua ubingwa, na leo Simba lazima apigwe goli 4 hapa. Akufungwa lazima Simba bado Sasa huyu Ateba na nini?
Simba hii ya moto.
Kibu Dennis. Simba machono ya kimataifa anayajua, lakini leo anapoteza. Najiamini. Unajua ni kwa nini? Simba kama Simba pira la leo akiingiza kikosi chuma hizi 4, na leo mechi asipoishinda wanitoe macho haya mawili, no, wanitoe jicho moja, la pili waliache, na serikali isingilie.
Shetani hadi yako nzito.
Sio nzito, ni hadi ya kawaida.
Kwa muoni Simba kitoboa leo?
Simba, unajua ni kwa nini naongea hivyo? Unajua utani wa jadi utakuwa mkubwa. Simba hii mechi akishinda, wanayanga tutapita wapi mtaani? Ili nchi iwe baridi, iwe na amani, inabidi Simba hii mechi afungwe. Simba akifunga tu utapita wapi kwenye mabaa tutaenda? Simba wana miaka mingi tumeweka eda. Kama sisi Tabora walitufunga goli 3, wakaweka sherehe kule.
Ndio.
Sio kama umenielewa hapo? Wakaweka sherehe. Je, Simba leo akishinda hii mechi, sisi tutapita wapi? Nilikuwa naomba timu ya William Wakoro ifungwe. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, naomba Simba leo apigwe goli hizi 3. Na narudieni tena. Simba leo ikishinda hii mechi. Simba ikishinda hii mechi, mnaliona hili jicho langu hili. Hili wasitoe la pili, wakitoa la pili na washtaki. Naweka hadi ya kutolewa jicho, wachukue msumari, watoboe hivi. William wa Simba si unamjua? Yule tajiri tajiri. Yeye ndo atoboe, atoe tubwi, alafu ainue juu, waseme ubaya ubwela, jicho la Baba Rabiat. Na serikali tukufu leo tuletea amani. Ikisikia swala kwamba Baba Rabiat katolewa jicho lake, isiingilie.